Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika katika yale tuliyoamrishwa na sheria ndani ya kitabu cha Allah Azza wa Jalla na kadhalika kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na kujiepusha na hasira. Naam, amarana alislamu an natajannaba alghadab, Uislamu umetuamrisha tuepukane na hasira, kwa sababu hasira ni adui wa akili. Hasira inapotawala uadilifu unaondoka na huenda dhulma ikaingia. Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Chuki mnazowachukia watu zisiwapelekee wala zisiwafanye muache uadilifu, fanyeni uadilifu. Hakika uadilifu ndio jambo la karibu zaidi na ucha Mungu. Hasira inapotawala huenda mwema akaonekana mbaya na mbaya akawa mwema. Hasira inapotawala, hakika mazuri ya yule aliyekasirikiwa huondoka na mabaya yake huonekana zaidi. Ndiyo maana aliwahi kusema katika wasemaji, wa ainul bughdhi la tara almahasina, na siku zote jicho lenye hasira linalomchukia mtu haliwezi kuona wema kwa huyo mtu. Hasira ni jambo ambalo linapomtawala mtu zaidi ya haya maafa yaliyopo, lakini inawezekana pia hasira ikawa ni sababu ya kumtoa mtu katika Uislamu. Leo ni ndoa ngapi zimevunjika? Ukifuatilia Mume anakwambia nilikuwa nimekasirika sana. Ni wangapi wamekosana? Ukifuatilia sababu ni hasira. Ni wangapi wamedhulumiwa? Ukiwauliza waliodhulumu kulikoni, mbona umefanya hivi? Anakwambia nilikasirika. Ikiwa haya ndiyo maafa ya hasira, na haya ni machache katika mengi, ni lazima tuizungumzie hasira katika mtazamo sahihi. Ni yapi maelekezo ya Uislamu kuhusiana na hasira? Lakini ni kipi ambacho Muislamu anatakiwa akifanye pale ambapo hasira zinapomtawala? Hasira tunazozizungumzia hapa ni zile hasira ambazo mwisho wake ni mwisho mbaya. Wanachuoni wanaziita alghadabul madhmum, hasira mbaya. Na wanaziita hasira mbaya kwa sababu hasira wamezigawa kwenye sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza inaitwa alghadabul mahmud, ni zile hasira nzuri zinazotakiwa, hasira ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo. Ni hasira gani? Alghadabu indama tuntahaku maharimillah au maharimullah, ni kukasirika pale ambapo mipaka ya Allah itavukwa, miko ya Allah itakengeukwa, dini ya Allah itakosewa. Ukikasirika wakati huo, hasira zako hizi ni hasira za kheri. Mitume wa Allah azza wa jalla walikuwa wavumilivu sana, lakini inapotokea dini ya Allah imekosewa, hasira zao zinapanda na mori wao unapaa. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alipowaacha wana wa Israil ili akakutane na Allah azza wa jalla, huku walivuka na kuivunja miko ya Allah azza wa jalla, wakaanza kuingia katika ushirikina. Akarudi kuja kukutana na hawa watu waliowaacha akiwa na hasira, tena hasira zilizompanda. Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, ghadiba lillah, amekasirika kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kadhalika mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kana saburan, alikuwa ni mvumilivu, anasubiri juu ya kero mbalimbali, na hajawahi kulipiza kisasi kwa ajili ya nafsi yake wala kumkasirikia mtu kwa ajili ya nafsi yake. Aliwahi kupigwa roba sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mbedui mpaka ile nguo aliyoivaa ikaacha athari kwenye shingo yake. Mbedui anamwambia nini? Anamwambia, ya Muhammad, a'tini min mali llahi alladhi a'tak, ewe Muhammad, nipe katika mali ya Allah uliyopewa. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma dhahik. Bwana Mtume akamtazama alafu akacheka, akasema mpeni hiyo mali anayoitaka. Lakini inapovukwa mipaka ya dini, tabasamu ya Mtume huwezi kuiona. Anaelezea mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema siku moja tulikuwa tumekaa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunajadiliana kuhusiana na mambo ya qadar. Mambo ya qadar ni mambo hatari, wengi wameteleza katika mlango huu. Sasa unapofungua mjadala katika mambo ya qadar bighairi ilmin, unakuwa karibu zaidi na kupotea kuliko kuwa karibu na haki. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatoka na wakuta masahaba wanajadiliana kuhusiana na qadar. Faqala alayhi salatu wassalam, abi hadha umirtum am lihadha khuliqtum tadribuna kitab Allah ba'dahu bi ba'd bihadha halakat al-umam qablakum. Abi hadha umirtum, hichi mnachokifanya ndicho mlichoamrishwa. Sahaba anasimulia wakati mtume anakuja kutukanya, alikuja uso wake una hasira kama vile amemeza kokwa za zabibu, ametoa macho, amekasirika sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia, hili ndilo mliloamrishwa, au hili ndilo ambalo kwa ajili yake mmeumbwa. Mnataka kukigonganisha kitabu cha Allah, kuzigonganisha aya za Allah. Hakika hili ndilo lililowaangamiza waliokuwa kabla yenu. Alghadhabu almahmud, hasira.
Yenye kupendeza na ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Upande wa pili kuna alghadabul madhmum tuliyoanza kuizungumzia na ndiyo mada yetu. Alghadabul madhmum ni ile hasira mbaya. Mfano wa hasira mbaya ni kukasirishwa kwa kitu ambacho ulitakiwa upongeze, kwa kitu ambacho ulitakiwa ufurahie. Leo unajua kuna mtu anamkasirikia shekhe fulani, khatibu fulani. Kwa nini? Huyu bwana kila akisimama ndevu, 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 na yeye ananyoa ndevu hapo eh? Hivi kakosa mada za kuzungumza tofauti na ndevu. Huyu kila akisimama isbali, isbali na yeye. Huyu kila akisimama riba, riba na yeye. Simpendi huyu. Kwa nini humpendi? Yeye hana mada tofauti na riba. Hii ni ishara kwamba huyo mla riba huyo. Sasa kweli umemkasirikia huyu shekhe, humpendi. Hasira hii ni hasira salama? Hakika anachokifanya ulikuwa na kila haki ya kumpenda, lakini unamkasirikia. Leo kuna watu mambo ya kheri ndiyo mambo ambayo yanawakasirisha. Siwapendi watu wa msikiti fulani nini, wao kila saa dini dini dini, kila tukienda jamani, someni someni someni. Hivi hakuna cha kufanya zaidi ya kusoma? Unatakiwa ufurahie kama mtu anakukumbusha mambo ya kheri, ittaqillah, jifunze dini yako, epukana na hili na hili na hili. Huyu si wa kukasirikiwa, bali huyu ni wa kupendwa. Sasa ukiwa unamkasirikia huyu wa kupendwa, hasira zako ni hasira ambazo zimekosea njia. Lakini aina ya tatu ya hasira wanasema wanachuoni, alghadabul mubah, ni zile hasira ambazo inafaa kukasirika. Hizi pia tutazungumzia kwa namna moja au nyingine. Alghadabul mubah ni hasira za aina gani? Ni hasira zile za kibinadamu. Sasa mtu kakufanyia utovu wa nidhamu, madamu wewe ni binadamu unaweza kukasirika, lakini hapa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia la taghdab, usikasirike. Maana yake nini? Unapofanyiwa ujinga na upumbavu ukakasirika, basi jaribu kuzizuia hasira zako, usiyafanye mabaya ambayo baadaye utakuja kujutia. Allah azza wa jalla amewasifu ahlul janna almuttaqun, akasema katika sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal-kadhimina al-ghayz, na wale ambao wanazuia hasira zao. Kweli unamkera, lakini ana kifua kipana, anazuia hasira zake. Wal-'afina 'anil nas, lakini pia wanawasamehe watu. Kwa hiyo hii aina ya tatu ya hasira ipo, lakini vyema zaidi kusamehe pale unapokasirishwa na usilipize kwa mujibu wa hasira zako. Tukizungumzia hasira ya pili na hasira ya tatu ambazo si hasira zenye kupendeza, ni zipi sababu za hasira hizi? Ili tuweze kuziepuka hizo sababu, tusimame upande salama. Sababu ni nyingi, lakini nitakazozitaja huenda zikawa ni sababu kuu zinazowafanya watu wakasirike, wala hawatakiwi kukasirika au hawakutakiwa kukasirika. Sababu ya kwanza ni al-ujbu. Al-ujbu maana yake kujiona, ai an yanzura almar'u ila nafsihi bi'aini al-kamal wa ila ghairihi bi'aini an-nafsi wal-izdira. Kujiona maana yake ni mtu kujitazama yeye kwamba amekamilika, hana mapungufu, yeye ndiyo yeye, kauli yake ndiyo kauli yake, akili yake ndiyo akili yake, ushauri wake ndiyo ushauri wake. Na wengine anawatazama kama vile hawajui, wana mapungufu, hawaelewi. Na huku kujiona kunasababishwa na vitu vingi, lakini miongoni mwa hivyo katika sababu za kujiona ni elimu. Kwanza mimi najua, hawa hawajui. Katika sababu za kujiona pia ni nasaba. Kwanza mimi bana, mtoto wa fulani fulani fulani, mjomba wangu fulani na fulani na fulani, babangu fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo ile nasaba inamfanya mtu anajitutumua. Inawezekana kweli hana kitu, mbumbumbu, mzungu wa reli, hohe hahe, lakini kwa sababu baba yake ni fulani.
Anajiona, eh? Juzi kati tu kuna klipu ilikuwa inatembea hapa, kuna mtoto mmoja alisumbua huko barabarani, yeye ni mtoto wa waziri, mimi hivi na hivi. Wewe waziri? Labda na yeye angekuwa waziri, japo hilo lilishamalizika na hatua zilishachukuliwa, lakini tunalitaja kama mfano. Kipi kilichomfanya ajitutumue? Makana tuwabihi ni nafasi ya nani? Nafasi ya baba yake. Mara nyingine mtu anaweza kujiona kwa mali aliyonayo kwamba mimi ndio mimi, kauli yangu ndio kauli yangu. Kwa nini? Ninayo hela, mtaniambia nini? Mimi ndio mwenye last say. Nikisema washa mtawasha, nikisema zima mtazima. Sasa kujiona ni katika vitu ambavyo vinapelekea hasira. Kivipi? Siku zote anayejiona kwa sababu yoyote, akitokea mtu anakwenda kinyume na yeye, hata kama yuko kwenye haki, uadui wao utaanzia hapo, na hasira na chuki za kumchukia huyu mwingine pia zitaanzia hapo. Wewe unajua mimi nani? Si hapo hayo maswali, eh? Unajua mimi nani? Wewe mchanga na manii tu, wewe nani kwani? Turabun wa maniyun. Una zaidi hapo, una jipya unataka kutuambia? Mali yako inapita, afya yako inapita, kila ulicho nacho utakiacha, utakuja kusimama peke yako na utarudi kwenye asili yako. Sasa kama Allah amekupa hizi neema, Allah amekufungulia dunia, akakupa mali, Allah amekupa kheri ya elimu, inawezekana pia kichwa yako iko vizuri, una mawazo mazuri, isiwe sababu ya kuwadharau wengine, bali iwe ni sababu ya kuwahudumia wengine. Kwa mali ulionayo wewe ni wakala tu, elimu ulionayo ni wakala tu, maarifa ulionayo ni wakala tu. Kuna watu wanatakiwa wanufaike kwa hizi neema ulizonazo. Sasa wengi wanachipuka kwenye mizizi ya hasira, ikiwa miongoni mwa sababu ni pamoja na kujiona. Kwa hiyo anapoguswa tofauti anachemka hivi. Wema waliotangulia kuanzia Mtume, tusimtaje Mtume, ana mifano mingi ya kujifunza kutoka kwake, lakini wale waliokuja baada yake masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba, masha Allah, hakika suala la kujiona walikuwa wanalipiga vita sana. Inaelezwa kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, pamoja na elimu kubwa aliyokuwa nayo, jitihada kubwa aliyoifanya katika kuinusuru dini ya Allah, hakika anastahiki kwetu kila dua ya kheri. Allah alifanya kaburi lake kuwa ni bustani katika na bustani ya pepo. Aliwahi kuambiwa jazakallahu anil islami khaira, Allah akulipe kheri kwa yale ambayo umeyafanyia Uislamu. Kuna vitu vingi umevifanyia Uislamu, yani kana vile maana yake Uislamu umenufaika kutoka kwako. Akasema la, bal jazallahu alislam anni khaira, bal jazallahu alislam anni khaira faman ana wama ana, bali Allah aulipe kheri Uislamu. Mimi ni nani kwa Uislamu? Allah aulipe kheri Uislamu. Uislamu upo bila mimi, lakini mimi siwezi kuwepo, siwezi kuwa na thamani bila ya Uislamu. Jamani, hizi akili si zipo kwa baadhi yetu, eh? Kuna mtu anaona bila yeye tutakwama, yani sisi Waislamu. Sasa hivi tunajenga msikiti, nyumba ya Allah Azza wa Jalla. Kuna watu mashaallah wako mstari wa mbele kwa zile kheri wanazozifanya, Allah walinde na wasiwasi wa shetani. Inafika wakati mtu anaona kiblatain bila mimi hawatoboi, kiblataini bila mimi hawatoboi. Natoa mfano wa hapa tulipo kwamba hapa kama sio mimi tusingefika hapa. Wewe ni nani kwani jamani? Eti eh? Wewe si wajuzi tu na kesho unaondoka. Naam, kuna kheri unazifanya, Allah akulipe, lakini usifikie hatua ukajiona wewe ndo ruknun shadid, wewe ndo nguzo. Kama wewe hupo watu wengine wote hawana maana. Wacha watu wakutathmini hivyo.
Kwamba fulani masha Allah, Allah akimchukua atupe mbadala bora zaidi kuliko huyu. Wacha watu wakuzungumzie kwa kheri, endelea kufanya kheri, lakini isifike wakati ukajiona wewe ndio mwamba bwana. Hapa bila mimi hamtoboi, hapa bila mimi hamsongi. Sasa haya ni mazingira ya msikiti. Kuna watu vichwa vyao vimebasti wakaenda mbali zaidi. Hivi mnajua kuna watu katika miji, mfano Arusha au mji mwingine wowote, anaamini yeye ndio nguzo ya Uislamu eti. Yaani bila yeye hakuna harakati yoyote itakayofanyika. Na mkianzisha jambo kama hamjamshirikisha, anawatazama tu. Dua zake zote mfeli. Na siku mkifeli, anaambia nilikuwa nawatazama tu. Nilijua. Nawatazama tu. Hivi vitu vinataka uzoefu. Si mlijifanya hamnioni? Mnaona? Mngeshirikisha tangu mwanzo msingefeli. Inawezekana kweli nafasi yako ni kubwa mjini, una jaha, una sauti, lakini usijitapetape namna hiyo. Na ukiona watu wameanzisha kheri na una nafasi ya kuwasaidia, usiwaombee wafeli, nenda kuwasaidie. Kwamba jamani, mmeanzisha kitu fulani, lakini kwa mujibu wa uzoefu, hebu nashauri piteni hapa na hapa na hapa. Tayari umetumia jaha yako, eh? Tayari umetumia nafasi yako na umewekeza sadaka yako. Al-ujbu, kujiona, ni moja katika vitu vinavyopelekea hasira zisizokuwa na faida. Jambo la pili au sababu ya pili katika sababu za hasira ni almiraa. Miraa sio mirungi. Miraa ni neno la Kiarabu, maana yake mijadala isiyotija, malumbano yasiyo na msingi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kuingia katika mijadala ambayo mwisho wake ni kukwanyuana mashati au kutiana vibao au kupigana roba. Kama ni mijadala ambayo ina tija, watu wajadiliane kwa namna njema. Lakini iangalie mijadala mingi inayotokea baina ya makundi mawili ambayo labda hayako pamoja, mwisho wa siku ni matusi. Qala alayhi salatu wassalam, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa. Ana zaim, mimi ni mdhamini. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ni mdhamini wa nyumba ambayo itakuwa ukingoni mwa pepo, mwanzo mwanzo huko, eh? Liman taraka almiraa, kwa yule ambaye ataacha mjadala, wa in kana muhiqqan, hata kama ana haki. Hakika mijadala mingi imepelekea watu kuhasimiana, watu kukosana na kuchimbuka makasiriko ambayo hayana maana. Sababu ya tatu, kathratul mizah, kukithirisha mizaha, utani. Utani unafaa katika Uislamu, lakini utani ni kiasi kidogo, kama kiasi cha chumvi katika chakula. Bwana Mtume alikuwa anafanya mzaha, lakini kiasi kidogo. Leo kuna mtu anamtania mwenzake mpaka uje ujue ni utani, au unasema kama mimi ingekuwa nishamnyofoa shingo. Mtu anamkera mwenzake, anamkera mwenzake, mwisho wa siku, oh, mtani wangu huyu. Na kuna makabila unasikia kabila hili lina utani na kabila hili, watu wanataniana mpaka vitu vya ndani. Sisi watani bana, kweli nyinyi watani, tujalie watani, lakini utani jamani usikithiri. Mwisho wa siku patakuja kutokea matatizo, na mkipelekana kwenye vyombo vya sheria, sidhani kama kule wanajua utani. Huenda sheria ikachukua mkondo wake, mwisho wa siku ukajikuta pabaya. Kwa hiyo tutaniane, lakini utani wenye staha na kiasi cha haja, kwani hakika utani hufungua mara nyingine hasira. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, la ya'khudhanna ahadukum mataa sahibihi jadan au la'iba, mmoja wenu asichukue kitu cha mwenzake, sawaan awe yuko serious au anatania.
Usimtanie mwenzako kwenye chake. Mfano, nimeingia msikitini, nimeacha viatu vyangu pale mlangoni, viatu vya maana kabisa. Wewe si mtani wangu, ukachukua vile viatu ukavificha nyuma, umekaa pale unanitazama, nahangaika, napanda, nashuka, mpaka navitafuta viatu kwenye mfuko wa shati hapa ambapo hapajawahi kukaa viatu. Unanicheki tu unatabasamu, eh? Alafu unaniambia bana, viatu vyako hivi hapa, acha ujinga wewe. Natakiwa niwe na moyo kweli kweli, la sivyo naweza nikakupokea kwa kichwa. La yakhudhanna ahadukum mataa sahibihi jaddan au la'iba. Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala anasema iyyakum wal ghadab fa innahu yajurru al-qabih wa yurithu ad-dhaghina. Jiepusheni, au iyyakum wal mizah, jiepusheni na mizaha ya rejareja hii, fa innahu yajurru al-qabih, mizaha mara nyingi huleta mambo mabaya, wa yurithu ad-dhaghina, lakini pia huleta hasira. Hizi ni sababu tatu kati ya sababu nyingi ambazo huzalisha hasira ambayo tija yake ni tija mbaya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Wa shukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Kwa kuyakatakata maneno tumalizie na kipengele cha mwisho, ilaju alghadab, tiba ya hasira. Umekasirika, nini unatakiwa ufanye? Dawa ni nyingi na dozi ni ndefu, lakini kwa muda nitaomba nitaje dawa za aina tatu. Dawa ya kwanza, at-ta'awudhu billahi minash shaitani rajim, ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Katika vichocheo vya hasira ni sheitani. Kwa hiyo unapokasirika mlani shetani. Wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'id billah. Unapovutwa mvuto na sheitani, sheitani anapotaka kukuteka, fasta'id billahi minash shaitani rajim, muombe Allah akulinde na shari za sheitani rajimu aliyelaaniwa. Suleiman ibn Surad radhiyallahu ta'ala anhu anasema kuntu jalisan ma rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa rajulani yastabbani ahaduhuma ihmarra wajhuhu wantafaqat awdajuhu. Nilikuwa nimekaa na Mtume alayhi salatu wasalam, kuna watu wawili wanagombana, wanatukanana, mmoja amekasirika mpaka uso umekuwa mwekundu, mishipa ya shingo imemtuka. Bwana Mtume akasema inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Kuna neno mimi nalijua, lau huyu mtu atasema hii hasira itamuondoka. Law qala a'udhu billahi minash shaitani rajim la dhahaba ma yajid. Lau atasema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, hii hasira itashuka. Yule bwana akaambiwa, wewe bwana, Mtume kasema ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim hasira itashuka. Akasema abi jununu, nimekuwa chizi mpaka niseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, nimekuwa chizi mpaka nishushe hasira, mpaka nilipize kisasi changu. Wal hadithu rawahu al-Bukhari, ni hadithi sahihi. Hii ni tiba ya kwanza, fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Tiba ya pili, taghyirul hali, ni kubadilisha hali. Nini maana ya kubadilisha hali? Idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, fa in dhahaba yani ghadabuhu wa illa falyattaji'. Anapokasirika mmoja wenu, ile hali yuko wima, akae kitako. Hasira zikiisha kheri, hazikuisha falyattaji, ajinyoshe kabisa. Maana ukiwa na hasira ile hali uko wima, ni rahisi mno kumvaa yule aliyekukera, lakini kidogo ukikaa chini umepoza hasira. Hii kanuni inatumika mpaka kwenye mereka, kwenye ngumi. Kwenye ngumi kuna zile breki breki zile, Mnatwangana, mnatwangana, japo mchezo wenyewe sio mchezo wa Kiislamu, lakini ikifika wakati mmoja akapandisha mori, refa anawatenganisha, na inawezekana akasema kipindi kimeisha, weka na weka, mpaka mkiinuka kila mmoja ana nafsi tofauti na ile ya kwanza. Hii ni tiba ya pili, taghyirul hal, kubadilisha hali. Kama ulikuwa umesimama unakaa, na kama ulikuwa umekaa unajinyosha. Alilaju thalith, dawa ya tatu, namalizia na hii japo dozi ni kubwa. Dawa ya tatu, asukut, ni kunyamaza. Mtu anakutukana, anakukashifu, anakusema vibaya, fanya kavile hujamsikia, mpuuze. Na wanasema jibu linaloumiza kwa mpuuzi ni kumpuuza, na ndiyo jibu zuri kwa mpuuzi. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa'rid 'anil jahilin, wapuuze wapuuzi. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanaposemeshwa na wapuuzi, tumalize kimya. Hii ni dawa nzuri sana ya kuondosha hasira. Maana mwenzako amekasirika, anatukana, anasema, we kimya, kama vile umeweka pamba masikioni. Hakika huu ni moyo wa pekee. Tujifunze kuwa na nyoyo za sampuli hii, na anayekuwa na moyo wa sampuli hiyo, zaidi ya kwamba atapoteza hasira, lakini pia heshima yake itaendelea kubaki juu. Na huyu ambaye mdomo mdomo ataendelea kudhalilika, maana ataanza na matusi madogo akisubiri umjibu ili apande, we kimya. Ataenda na matusi ya kati, we kimya. Atafika matusi ya juu, kimya. Kamaliza matusi, hamna kingine sasa, si atanyamaza? Mwisho wa siku yeye ndo anakuwa aliyeumbuka, aliyefedheheka. Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, tunahitimisha na hili. Naangalia saa, maana yake kuna dakika nilichelewa hapa, kwa hiyo nazifidia pale, baada dakika moja. Alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kuambiwa, na kile alichoambiwa akakiweka katika mashairi. Qalu sakatta waqad khusimta. Wanaambia Imamu Shafi'i, mbona umenyamaza na watu wanakusema vibaya, watu wanakuteta? Anasema qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu, nikawaambia watu jamani, kujibujibu sana huku kunafungua mlango wa shari. Falafu an jahilin au ahmaqin adab, kumsamehe mpumbavu au mjinga ndiyo adabu kwa mwenye akili. Naam, wa fihi lisauni al-irdi islahu, lakini pia kuna kulinda heshima. Mpumbavu hana staha, anaweza akaanza hili ukampa hili akaleta 12, kisha mwisho akamaliza na maneno mazito mazuri sana. Haya yatawachoma wapumbavu wote, japo hapa hawapo, lakini ujumbe utawafikia. Akasema innal usuda la tukhsha wa hiya swamitatun wal kalbu yuhtha wa yurma wa huwa nabahu. Simba anaogopewa hata kama yuko kimya, lakini mbwa pamoja na kelele zake bado anaendelea kuchezea mawe. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.